Wageni na watu wote, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mwingi wa maneno, nataka tu nilete matangazo kwa ajili ya heshima ya babangu mahali pale ambapo amelala. Mimi nataka tu mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Honorable Kazungu Mbura. Wakati mambo haya niliweza kuyasikia, niliweza kumwelezea, na usubuhi nikawa niko kikazi mahali, na akanambia kwamba huu ndio mchango wangu, wacha ukawape pole familia, na nadhani nimefanya hivyo. So mnazipokea salamu za mheshimiwa. Nataka nilete tu matangazo kidogo, kwa sababu leo sitaongea mengi. Tangazo la kwanza, pale ofisini tuko na ofisi tatu. Moja iko pale Ziani kwa Lengo ambayo ndio headquarter mahali pale niko, nyingine iko Chasimba na nyingine iko Dindiri Makata. Hizi tuliziweka ili ya kwamba tuhudumie watu wa Chasimba vilivyo. So ningeomba ukiwa na shida yoyote tembelea ofisi yoyote ile na ujumbe nitopata ili ya kwamba tusaidiane. Tangazo ambalo nataka lilete ni kuhusu wanafunzi wale ambao wako katika mradi wa gavana. Najua tuko na wanafunzi 70 ambao wako National School, shule zilifungwa na ninahitaji document ili ya kwamba watoto hawa wakaweze kupatiwa pesa zao kwa wakati. Na document ya kwanza ama karatasi ya kwanza ni report form, ya pili ni fee statement, ya tatu ni ile receipt ambayo lilipiwa pesa mwaka term iliyopita, na ya mwisho ni fee structure. Zinifikie kwa wakati. Ifikapo Jumatano nitakuwa na submit zile document ili ya kwamba tupate hizi fedha kwa wakati. Jambo lingine kuhusiana na hiyo elimu, tuko na vijana 600 ambao hawa ni vijana ambao walikuwa hawana nafasi ya kuendelea mbele. Either wewe ulini drop out wa class 8, either wewe ni form 4 ulimaliza na hauna huoni njia ya kuelekea mbele. Tumekuja na mpango kabambe, na mpango huu ni kuwapeleka Village Polytechnic ili ukafanye ufundi wa masonry, hairdressing, tailoring, welders na zile nyinginezo ambazo unaweza kuzitaja. Mahali pale Dzitsoni tuko na vijana 450 na time hii wanaendelea. Na pia juzi ile loti ya kwanza iliweza kufanya mtihani na wamemaliza jana, mwalimu wao aliniambia jana walimaliza. So wewe kama uko hapa unajisikia unataka huo ujuzi ili ukusaidie, maana ujuzi ndio mpango mzima. Hakikisha kwamba unaenda katika ile chuo, sema nimetumwa na ofisi, na wale watakuchukua, tutakulipia fees na hata exam tunakulipia. Jambo lingine, tuko na mpango ambao tumewawekea, wakimaliza hatuachi vile. Tumetenga pesa ambazo tunawanunulia vifaa. Mimi naona hakuna kansela anaweza fanya hivyo. Tunawanunulia kama cherehani, fundi anatoka na cherehani wakati wa graduation. Yule welder tunaweka kwa vikundi, tunawanunulia machine ambayo kabla hawajaajiriwa wanaweza kufanya kazi ndogo ndogo ili wapate kipato cha kusaidia jamii zao. Mimi nasema kwamba tukazidi kuwa karibu na ofisi ili ya kwamba mambo yale ambayo yako kwa wakati huu tukaweze kufaulu. Na mimi mtumishi nikiwa niko pale, ninataka nifanye kazi kwa watu wote. Watu wa Mbomboni mmelia kwa sababu ya njia ya kutoka Jomeka hadi hapo primary. Hii financial year njia hiyo tumetengea pesa na tunataka tuitengeneze jinsi zile zingine mnazoziona. Hii ya hapa kutoka Chasimba kuelekea Mwembekati mpaka Mitangoni ikiwekwa lami, tunataka njia zetu huku katikati ziwe zitaendelea vizuri na watu wawe na usafiri bila shida. Na njia nyingine kutoka Swere hadi Bechizaya kuconnect na Kaloleni, hiyo njia tumefanyia mpango na watu walipelekwa tayari, bado wakati ambapo ianze. Nataka tu nimalizie kusema kwamba Mpango mwingine ambao tumeweka kwa ajili ya wakazi wa Mbomboni, Bayamose hapo Kolongoni Mazimerure, tumetenga pesa kununua mbuzi ambazo tuta identify watu, hata kama si wote safu ya mwanzo ambayo watapata, lakini najua kuna fungu litapata, ili ya kwamba mnafuga mbuzi kwa sababu mashamba yako huku, ya kwamba mpate kipato kwa ajili ya maisha ya baadaye. Mimi sitaongea mengi sana, lakini nataka niseme ya kwamba juzi juzi tulileta spray pump kwa sababu nimeona wananchi tunapata shida wakati tumepanda mimea na tunapata tabu sana, unakodisha, lakini ziko zenu zimekuja, na hizo nataka nihakikishe kila village kama itapata mbili, na wewe ukipata, ukipewa, usiwe mchoyo, unapeana bure na watu wanasaidika, ili ya kwamba mimea yetu iwe salama. Sitaendelea na mambo mengi, niko na mengi, lakini kwa sababu ya wakati ninamkaribisha mama yetu ambaye anakaa na Mheshimiwa Mbura pale County Assembly aseme machache na Mungu awabariki.
Asante sana. Waombolezaji wote, wachungaji, familia, wageni wote kutoka sehemu mbalimbali, ninachukua nafasi hii nikiwasalimia. Kama unajua uko hai na uko mzima, hebu tujaribu kuinua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Salamu za Pastor Buda hizo. Bwana Yesu asifiwe! Kazasikira alikwe Yesu. Saba wale mtumishi, you know. Saba wale mchungaji. Tunataka salamu za nguvu mpaka kule kanisani kwake zifike. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Hata yeye mwenyewe pale amelala anasikia amani kwa sababu ni maandiko. Tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Mimi kwa majina ninaitwa